Kwanza karibuni Arusha. Ni makao makuu yetu ya Afrika Mashariki yenye hali ya hewa nzuri kuliko mikoa yote Tanzania bara, yenye watu wakarimu, wajanja, watafuta pesa. Na sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri ili waende kwenye uchumi wa kati mpaka uchumi wa juu kama ambavyo Watanzania wengi wanatamani kwenda. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kupa shukrani za dhati kwako na kwa Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake ya kuifanya Tanzania si tu kuwa senta muhimu ya uwekezaji kwa bara letu la Afrika, lakini pia kubeba matumaini ya dunia katika kutunza amani na mshikamano. Itakumbukwa, bila kuwa na amani hakuna uwekezaji, bila kuwa na amani hakuna uchumi, na bila kuwa na amani hakuna usalama. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu wetu na mwanadiplomasia namba 1, kwa kuendeleza kulinda, kutunza amani na kujenga mahusiano bora yanayoifanya Tanzania kusomeka katika ramani ya dunia kila kunapoitwa leo. Lakini la pili ni wapongeze Wizara ya Utalii kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kutangaza vivutio tulivyonavyo na kutufanya tuingie kwenye rekodi ya robo ya mwaka kwenye jarida kubwa duniani ya kwamba Tanzania ni nchi namba 1 iliyofanikiwa kukuza utalii kwenye robo ya mwaka huu kwa Afrika nzima, na imechukua namba 5 katika nchi zote duniani, namba ambayo kwa kweli inatupa faraja. Na hauwezi kusema uwekezaji katika sekta ya utalii, hauwezi kutangaza utalii usitangaze Arusha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kwamba hata huko utakapokuwa Dodoma au pale kwa ndugu zangu Ubungo, waambie utalii upo Arusha. Lakini la pili, azma na utendaji kazi wa wizara yako unatupa matumaini sana. Mtakumbuka tulikutana tukajadili pale Grand Melia na mambo mengi yalisemwa na wawekezaji na wafanyabiashara, na moja ya maazimio ni kuwa na kituo cha uwekezaji katika mkoa wetu Arusha ili kuwarahisishia Watanzania na wageni waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi bila kucheleweshwa na vikwazo vyovyote vile. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, azma hiyo imetimia. Ilikuwa ni tarehe 30, lakini tulipanga kufanya tarehe 1, na kilichotufanya tufanye tarehe 1 ni kuzidiwa tu na kliniki yetu ile ya matibabu, kwa sababu tulipanga tuzindue tarehe 1 ofisi hii, na Mheshimiwa Waziri alikuwa yuko tayari na timu yake yote, lakini nikaomba angalau tufanye tarehe 4 kwa sababu tulipata Watanzania wenzetu wengi zaidi. Malengo yetu ilikuwa ni kuhudumia watu 700 mpaka 800 kwa siku kwenye ile kliniki yetu ya afya, lakini tukajikuta tuna wastani wa watu 4500 karibia 16. Kwa hiyo badala ya kuhudumia watu 7,000 tukahudumia watu 32,186. Namba ilikuwa kubwa, lakini ndani yao watu takriban 1867 walitakiwa kupelekwa referral kwenye hospitali mbalimbali ikiwepo KCMC, Benjamin Mkapa, JKCI, Moi, Ocean Road, ambao zoezi hilo tumeendelea nalo, na kwa taarifa njema nilizonazo wengi wameshapokelewa, wengine wameshaanza kufanyiwa operation na wengine wanaendelea kuhudumiwa. Kwa hiyo naomba kutumia hadhara hii pia kuwashukuru madaktari wote, manesi na wauguzi waliojitokeza na kujitolea, na wadau wakiwemo na sekta ya utalii waliotushika mkono kuhakikisha kwamba hatupungukiwi. Mheshimiwa Waziri, kwa mara ya kwanza kwenye mkoa wetu tulikuwa tuna uwezo wa kumsafirisha mgonjwa bila kujali kipato chake na helikopta kumpeleka hospitali yoyote ile ndani ya nchi yetu, jambo ambalo lilikuwa linatia faraja na moyo kwa Watanzania walio wengi ya kwamba serikali ya Daktari Samia inaendelea kuwagusa na upendo wake unawafikia wananchi hasa wa hali ya chini. Mheshimiwa Waziri, nina mambo mawili tu ya mwisho. Moja, kituo hiki au ofisi hii chini ya uongozi wako na dada yangu katibu mkuu na Kaka yangu hapo mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi wetu Teli, tunaamini ni kituo ambacho kitakuwa cha mfano na kituo bora si tu kwa Arusha au kwa kanda ya kaskazini au kwa Afrika Mashariki, bali tunataka kiwe kituo bora kwa Afrika nzima, kwa sababu wizara inayoongozwa na profesa tena Mkumbo, alafu wizara yenyewe iko chini ya ofisi ya Rais, alafu katibu mkuu ni mwanamama, alafu mwenyekiti wa bodi ni mwenye uzoefu mkubwa wa mifumo yote serikalini, alafu mkurugenzi mkuu eti ni kijana. Hatutegemei mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa, nimetuma taarifa zako makao makuu, subiri. Tunaamini ya kwamba kituo hiki kitakuwa kweli ni one stop center. Mtu analoji dokumenti zake in 24 hours, ana certificate, anaenda kula maisha yake. Mheshimiwa Waziri, kwa nini tunatamani iwe hivyo? Tunatamani iwe hivyo ili tuchochee kwenye namba, na sisi tutataka namba zetu za Arusha ziwe kubwa kuliko sehemu nyingine yoyote, kwa sababu wana Arusha wamegawanyika kwenye makundi yote. Ukitaka wawekezaji wa ndani wapo Arusha, ukitaka wawekezaji wanaotoka nje wanafika Arusha kirahisi zaidi kuliko mkoa wote wa Tanzania bara. Manake hiyo advantage tunayo, ni speed yetu kuhakikisha tunaweza kufikia. La pili, ambao naamini kwenye zile taasisi ambazo haziko chini ya wizara yetu ya uwekezaji, manake kama kwa mfano Ngorongoro, na bahati nzuri leo tunaye mkurugenzi na kamishina wetu wa Ngorongoro, lakini labda TANAPA, labda kuna watu wa TAWA, kuna watu wa TRA, tutahitaji watu wa kodi, tutahitaji watu wa BRELA. Hatutarajii watuletee watu ambao nao hawana majibu zaidi ya kupokea business card. Yaani hatutarajii. Na ni wataarifu tu wa kuwa hizi taasisi kidogo huku mimi sio mpolepole sana kama wale wengine. Yaani tuambizane, kwa sababu mimi sipendi business as usual. Yaani sitaki tu na kituo watu wazima kama hivi na waziri na katibu mkuu na mwenyekiti wangu tumekizindua, alafu anakuja mtu hapa afisa kazi yake ni kutoa yeye business card, hana lolote analojua. Hilo hatulitaki. Tunataka watu wenye maamuzi. Kama ni jambo linalohusu TAWA, linahusu Ngorongoro, yuko pale ana taarifa na ana uwezo wa kuamua. Kwa sababu wawekezaji wetu hawa muda kwao ni jambo la thamani sana. Umeona mkutano wetu unavyoendeshwa, atakayechukua muda mrefu kuliko wote hapa ni mimi tu. So mimi bado usukuma na usiasa siasa bado unanisumbua, lakini umeona hapa, wewe fikiria mkurugenzi alishaongea, sikiliza mwenyekiti wa bodi alishaongea, katibu mkuu alishaongea, kabaki waziri tu, mimi ndio nachelewesha. Lakini utaona ya kwamba hawataki kupoteza nini? Sasa na sisi msitupotezee muda mkipewa nafasi ya kuja kwenye hizi ofisi. Jambo la mwisho katika hilo eneo ambalo naamini pia ni muhimu sana, na bahati nzuri waziri wetu Profesa Mkumbo, yeye na uzoefu wake na taaluma yake anatusaidia sana sisi wadogo zake, ni kwamba basi tusiwafanye wawekezaji kama maadui. Tusiwatriti wawekezaji awe wa ndani au wa nje ya nchi kama adui. Tuwe facilitator, tusiwafrustrate wale wawekezaji wetu. Na kuna kipindi Mheshimiwa Profesa Mkumbo anawaza itafika hatua tutaomba mwongozo serikalini, kabla hujateuliwa tukuulize ulishawahi kufanya biashara gani? Yaani iwe moja ya sifa. Kwa sababu ifike hatua tuwe tunajua kwamba wewe ulisha, sababu kuna watu hata biashara ya kuku hawajawahi kuiweza, lakini akiingia kwenye biashara za mtu anamsumbua, utafikiri ndo amekutana na shetani anamshughulikia ili ampeleke motoni. Kuna watu wanapata stresi wakati wameajiri watu. Kuna watu wanatamani, kwa nini nilikosea kufanya hii biashara? Na Mheshimiwa Profesa, Wengine mpaka unawaza kwanza, ukienda kuuliza utaratibu ndio kama umekosea vile. Yaani ukienda kuomba nipeni utaratibu ili niweze kufanikiwa, utapewa mlolongo mpaka hiyo achana nayo. Sasa mtu anatafuta mtaji mwenyewe, wengine anauza kiwanja, mwingine anakopa, anaanza kudunduliza biashara na nini. 90% ya sisi tunaofanya biashara hatujasomea haya makalculation yenu. Kwa hiyo mnapokuja watu wa serikali mtusaidie kuformalize vizuri, sio kutuhukumu na kutafuta namna ya kutunyonga. Kwa hiyo niombe sana kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambacho mimi nina imani nacho 100%, lakini kwa watendaji wengine wote, awe ni wa OSHA, awe ni wa NEMC, awe ni wa TRA, awe si ni wa TBS, awe ni wa taasisi yoyote ile, bro, hujatupa mtaji. Na wewe ujue unalipwa mshahara kwa kodi za wafanyabiashara na wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo tumtreat yule mtu kama lulu, kwa sababu vinginevyo hii kazi yote mnayoifanya profesa itakufa. Sasa kwa mfano kama unaenda kufunga akaunti ya mtu, ukishafunga akaunti manake na mashine yake haisomi. Sasa mwezi unaofuata atafanyaje? Alafu huyu ndani yake kuna watu wameajiri ambao nao wanataka maisha yao yaendelee. Hivi kweli kwa upendo alionao mama kweli ndio mnataka kufanyaje sasa? Mtambulisheje kwa watu? Kwa mimi ningeomba sana taasisi zingine ambazo ziko hapa tujitahidi. Na huu mkoa wa Arusha huu ni mkoa tofauti kidogo. Na walivyokuja wale madaktari wale wa Mirembe pale kwenye ile zoezi letu walipata takwimu kama kubwa kidogo. Kwa hiyo msituchanganye sasa hizo takwimu zikaongezeka na mambo mengine ambayo na pia nitumie fursa hii kuomba, na tulifanya kikao na rasi na